Nikamwambia, je, uko dawati umeenda kumshtaki huyo Mazinge peke yake? Je, huyo mtoto wenu mlomkuta hapo ukumbini anafanywa na mwanamume mwingine nje ya Mazinge, mmemtaja? Mkweo anamfanya, mmemtaja? Na wengineo anaowajua yeye mwenyewe, mbali anapika mayai akipeleka kionga, wote mmewataja au umeenda kumtaja Mazinge tu? Shaona pale sikupata jawabu.
Mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 17 amebakwa na mwalimu wa madrasa ambaye pia ni baba yake mdogo ajulikanaye kwa jina la Abdalla Haji maarufu Mazinge, anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 50. Tukio hilo limetokea katika shehia ya Kitope Mbaleni, ambapo mwalimu huyo anayesomesha katika chuo cha Almadrasat Nurullah kiliopo Kitope, wilaya ya Kaskazini B, mkoa Kaskazini Unguja. Akizungumza na KTV, mtoto aliyefanyiwa kitendo hicho amesema sio mara moja wala mbili mwalimu huyo kumfanyia kitendo hicho cha udhalilishaji, kwani amezoea kumfanyia unyama huo.
Siku ya mwanzo sasa tukawa tunakata kuni hapo ndo kwa mjamzito, tukaenda kwa gari. Sasa alikuwa anataka kule nje kuna mteremko mabonde, ndo akaanza hapo anasukuma kule katika mabonde. Sasa kuna mwana mmoja amemuona, alipomwona ndo akaenda kumwambia mamake. Alipomwambia mamake akaenda akamwambia yeye kweli, akasema basi kwa hilo moja basi akurejea tena, mimi nitamkalisha kitako nitamwambia. Kapila akaniita, nikaenda tena, kaambia njoo huku, nikaenda
Wapi?
hapo Mgombani. Akaambia mimi nakupenda sana kwa chochote kinichukia na mpaka mwisho nishakata tamaa tena, nishamchukia. Akasema hivyo. Akaanza kumfua nguo pale kwa nguo, nikamwambia sitaki, akaniambia basi nenda zako. Nikaenda zangu, akakaa siku mbili, akamwambia mkewe
Alikufanyia kitendo hicho ama ni wewe tu labda kuna maneno umeyasikia ukaamua kwenda kumsemea?
hapana, ni kweli. Naye akawa pia anamkalisha kitako, anamwambia kama na mamake pia anajua, akamwambia mambo ataisha. Nilipoenda huko akamwambia mamake siseme jana shilingi 10,000, nikamwambia mimi sina zika shilingi 10,000. Ndo tukaenda mimi na mama, akaniambia siseme ukweli, siseme uongo.
Kuanzia mara ya kwanza kitendo hicho ulivyofanyiwa ulisema au ulikuwa umekaa kimya tu?
Nilimwambia mkewe. Baada hapo alipomuona mwanawe akaenda kumwambia, ndio siku ya mwanzo ndo akakuwa anafuatilia.
Tumepata bahati ya kuzungumza na baba mzazi na mama mzazi wa mtoto huyo kujua wanalizungumziaje tukio hilo, ikizingatiwa kuwa aliyefanya tukio hilo ni baba yake mdogo.
Kwa kweli hawa wote ni wangu, huyo ndugu yangu na huyu ni mwanawe, ushafahamu. Kwa hiyo ndio zaidi wanafahamina wao na yeye. Mimi hata kama ni nyumba kiasi gani, lakini zaidi wanajua na wao na yeye.
Kwa hiyo wewe halijakugusa vyovyote vile?
Limeniathiri kweli kweli, hata la kuzungumza mimi sina, maana una aibu kubwa kwangu mimi.
Nataka uzungumze kwa sababu wewe ndo mzazi, unajua uchungu wewe ndo unaupata.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama mzazi unalizungumziaje tukio ambalo amefanyiwa mtoto wako, na ni tukio gani hasa ambalo amefanyiwa?
Sana tu. Tukio lililofanyiwa la kudhalilishwa na baba yake mdogo, mimi nilikuwa sijui. Aliniambia huyo mwenye mkewe huyo ndo aloniambia. Akanambia kwa sababu kwanza aliachwa. Kuachwa ndo huyu mumewe anatembea na mtoto tu, una ndo kazi yake hivi kutembea na watoto wadogo. Sasa tena ndo kuna mtoto mjukuu wetu, mjukuu wa shemegi yetu tu. Sasa tena ndo akaana kwenda naye, ananiambia yeye, lakini ananiambia siku hizi Mazinge anatembea na Mastura. Na Mastura kwa sababu tabia yake si nzuri, tabia yake anatembea nayo. Sasa tena mimi nikamwambia haya, lakini nishamkanya na nishamwambia. Sasa hili swala langu hili langu mie kila siku la zamani lipo, anasema pana mtoto anafanya katika Mazinge, anafanya mambo katika familia. Ni nani? Sasa mimi kila nikipeleleza nini nini, kweli ni ataweza kufanya huyu mwana, huyu Mazinge anaweza kufanya kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, ndo mtu wangu wa busara, mtu wangu mambo yangu yote ndo anafanya yeye. Sasa vile nikiambiwa huwa siamini.
Kiambiwa wasema, unaambia yeye lakini wasiamini. Mke Mazinge ananiambia siamini. Hata ndo siku alipoachwa tukamnasihi usiku, alipomwambia akamwambia mke wangu mshakuacha muda wa siku 3 nyuma. Mimi sio mke, si mke wangu we, lakini nishakurejea. Akaja humu ndani, alipokuja humu ndani akanambia da siku zani we, mimi nishaachwa lakini nisharejewa, lakini sikubali, nenda zangu kwetu. Nikamwambia usiende kwa sababu huwa na mtoto mchanga. Tukamnasihi, nikashindwa mie kumnasihi, akaenda ngaenda kamuta ndugu yangu huyo hapo. Nini shemeji yangu na yule ndugu yangu ngaenda kaambia njoo mnisaidie kunasihi kwa sababu sasa hivi anataka zake kwao usiku. Njoo mnisaidie kunasihi, wasikubali wale. Na asikubali akaenda zake. Usiku huo sasa aliporudi, mimi mwanangu huyu ndo alikuwa anaumwa huyo. Nikampeleka hospitali fajiri, nikampeleka hospitali. Niliporudi hospitali sasa niko hapo kwa ndugu yangu, nikaenda kwa ndugu yangu kuomba chai. Nikamwambia ngeni chai, sasa kama hizi. Nikamwambia ngeni chai na dagaa nipate nkale. Sasa nikamwambia usharudi, akanambia nisharudi, nimekuja kukunja. Kuja kukunja nimenasihiwa, nimekaa, nikamwambia si nilikwambia jana usiku usiende wewe, lakini unamhangaisha mtoto. Akanambia la sikuachwa kwa mastura. Nimeachwa kwa uovu anaofanya huyu mume wangu kwenye familia, ndio niloachwa. Uovu ehe. Nikamuuliza ndo na? Akanambia sijui kama na au sio na, sijui. Akanijibu kama hivyo. Sasa mimi nikatoka pale. Nikaja zangu mpaka kwa mwanangu alikuwa yuko kumbini anatazama TV. Nikaja zangu pale, nilipokuja zangu nikamuuliza na huyu Maimuna anasema hakuachwa. Hakuachwa kwa mastura, kaachwa kwa sababu ya kuweye. Ni kweli babako Mazinge kushakwenda naye? Ananiambia mimi sijaenda naye. Ona Maimuna huyu mama mdogo anadifuna mie tu. Kama baba si vaa buibui na zile nguo zangu za hospitali mimi ninazo. Vaa buibui kwa sababu mimi siamini kama ni kweli hili jambo linatendeka. Akavaa buibui na mimi nikavaa zile nguo zangu za hospitali, tukaenda zetu, nikapita nje za ndani, nikaenda kasubiri gari huko. Uchungu na nchungulia. Nilipofika kule hospitali, polisi dawati kule, nikaeleza kama vinavyokueleza wewe. Tena nilipofika nikaambiwa toka nje. Nilipotoka nje akahojiwa yeye, akasema ni kweli. Swala kweli ehe. Tena akaambiwa toka nje, yeye nikaitwa mimi, nikamwambia mama ile swala lipo, na akasema kamwanza toka darasa la 6. Pale pale sikuweza tena. Naona nalia tena peke yangu. Sasa wakanichukua wakanipeleka kwenye jumba lile la polisi. Pafika kwenye jumba la polisi huko akanambia dawati kesho uende hospitali. Asubuhi uje tuambe utupe jibu. Nenda alfajiri hospitali asubuhi uje utupe jibu. Haya. Lakini kule polisi wakanambia vipi? Nenda sasa hivi tupate uhakika. Asubuhi uje tuletee jibu. Nikawa sina pesa hata shilingi, wakanipa wao pesa. Akaniambia pesa hii hapa, nenda asubuhi tuletee jibu. Nikaenda, nilipokwenda kule hospitali akanambia mzoefu mtoto. Ehe, ndio niliporudi nikapewa barua ya polisi kule kule. Nikaja nikampa mratibu yupo hapo. Nikamwambia nimpeleke sheha. Sheha nikampigia simu na nirudi jioni. Nikampigia simu sheha huyo hapo, nilipompigia akanambia kama una barua ya polisi usinipe mie. Kumetokea nini? Nikamueleza kwenye simu tu haraka haraka. Najua alishatuna nishachoka. Tena ndo akanambia mpelekee mratibu hapo. Yupo barabarani. Nikampelekea, kumpelekea ndo akamletea huyo hapa. Akamkuta mumewe hayupo. Alipomkuta mumewe hayupo, akamwambia je, utakapokuja utampa? Akamwambia nitampa. Sasa tena akaiacha yule mwanamke akaja humu ndani akanambia hata siku zanu umekwenda polisi? Nikamwambia ehe, nimekwenda polisi. Kama ni wewe masuala yashatokea ungekubali? Hakunijibu kitu, huyo akatoka akaenda zake.
KTV iligeukia upande wa pili na kukutana na mke mdogo wa mwanaume huyo aliyebaka na kusema mume wake anasingiziwa hawezi kufanya kitendo hicho, kwani kuna ugomvi baina yao, ndiyo sababu ya kumsingizia mumewe tukio hilo.
Hilo si kweli. Tena sijalisikia, isipokuwa tu mimi kusikia kwangu. Tumekaa hapo jioni, imeletwa barua kutoka dawati. Ile barua tukaambiwa barua hii kaitoa Daskuzani, kaniletea. Kwa sababu nimuuliza ile barua umeipata wapi? Akaniambia barua kanipa Daskuzani, imetoka dawati. Mume yuko wapi? Kama mume wangu mie kaenda kwa mke mwingine, yuko bondeni. Unaona? Tumekaa mimi na mama mkwe wangu hapo, mimi nikachukua ile barua nikaisoma, nikaiangalia, kweli barua imetoka dawati. Ikabidi mimi kilichofuata nikampigia simu. Unaona? Nikamwambia mpaka sasa hivi huku kuna barua imetoka dawati. Barua hiyo inahusu na nini? Nikamwambia Nikamwambia inahusiana na wewe, barua imetoka dawati lakini sijui kitu gani kilicho nini, lakini unaambiwa kesho uende dawati. Akanambia haya, nishasikia. Unaona? Sasa mie itabidi nimtume mtoto aende akamwite yule huyo dada yangu. Yeye akakataa kuja. Mimi nikenda nikamuuliza, kwa sababu mnaona barua imetoka dawati, mumangu kafanya nini? Kanambia alichokifanya atakijua huko atakokwenda. Unaona? Akanambia mumeo kamharibu mwanangu. Unaona? Kamharibu toka yuko darasa la 6. Unaona? Sasa mimi nikamwambia, je, kama kamharibu mwanao toka darasa la 6, huyu mwanao si mdogo, ni mtoto ambaye anajielewa, anajua hili zuri, hili baya. Kwa nini asiseme? Unaona? Ah, mimi ndo sijui. Ushaona? Ikabidi pale akaanalia, nikamwambia sivyo ulivyofanya. Wewe kama hilo swala ulikuwa tayari ushalisikia, ilikuwa uchukulie kwanza taratibu. Ushaona? Lakini wewe umekurupuka. Nikamwambia, je, uko dawati umeenda kumshtaki huyo Mazinge peke yake? Je, huyo mtoto wenu mlomkuta hapo ukumbini anafanywa na mwanamume mwingine nje ya Mazinge, mmemtaja? Mkweo anamfanya, mmemtaja? Na wengineo anaowajua yeye mwenyewe, mbali anapika mayai akipeleka kionga, wote mmewataja au umeenda kumtaja Mazinge tu? Ushaona? Pale sikupata jawabu.
Sheha wa shehia ya Kwagube na sheha wa shehia ya Mbaleni wanalizungumzia tukio hilo.
Tukio hili nalizungumzia kwamba kwa kweli si kitendo cha kiungwana, na ukizingatia zaidi kama huyu anakuwa ni maalimu, yeye ndo mlezi wa jamii. Leo inafikia pahala mahali anafanya kitendo kama hicho, matokeo yake inafika pahala pia anakimbia, anaikimbia mpaka familia yake anaitenga, inafika mpaka inapata shida, kwa sababu unajua watoto na mama bila baba basi kidogo panakuwa na ugumu fulani. Inafika pahala mpaka familia sasa hivi tayari na yumba yumba.
Tunaona kuwa kwa upande wa familia wanasema kuwa hajafanya kile kitu. Vipi kwa upande wako sheha, unavyomuona kwa mazungumzo ambayo yanaendelea mitaani pamoja na uchunguzi ambao umefanyika kwa uchache, hilo nalo vipi unalizungumziaje kwa upande wako?
Kwa kweli mimi kwanza nilipolipokea tukio hili nilipata mshtuko mkubwa kwa jinsi yule mahali nilivyokuwa namuona, tulivyokuwa tunaenda naye katika mambo yetu ya mihadhara na mengine mengine. Lakini ilifika pahala baada ya kutoka hili, mimi baada ya kuja kuitembelea kuikagua familia, kufanya mahojiano nayo, yule mama alinieleza yake, lakini mtoto yeye alinihakikishia 100 juu ya 100 kwamba kweli tukio tumefanya, siku ya kwanza tumefanya kwenye mipira, siku ya pili kwenye migomba, akanipa ile picha yote live yule mtoto. Kwa hiyo pale kidogo ndio ikanijia katika nafsi yangu kuamini kama inawezekana ni ukweli. Na alafu chingine ambacho kilizidi kunipa mshtuko baada ya kuona baada ya tukio yeye alikimbia katika ile eneo na mpaka leo hajulikani yuko wapi.
Aidha, KTV ilifanya jitihada ya kuzungumza na mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu kuona naye analizungumziaje tukio hilo ambalo limetokea katika wilaya yake.
Nilipokea taarifa kutoka kwa sheha wa Mbaleni, na sheha baada ya kunipa hizo taarifa nikamuulizia, yani mmefikia wapi katika kuchukua hatua juu ya hilo jambo, kwa sababu ni vitendo ambavyo tumekuwa tukivizungumzia kipindi kirefu, tukivikemea na tumekuwa tukisimamia kuhakikisha kwamba hatua zile za kisheria zimekuwa zikichukuliwa. Kwa hiyo nilimwelekeza sheha na sheha akaniambia tayari kesi wamesha ripoti kituo cha polisi cha Mahonda, na tayari kituo cha polisi wameshachukulia hatua kwa ajili ya kupeleka dawati na kuweza kuchukuliwa hatua. Lakini kilichotokezea ni kwamba yule baada ya kujua kwamba kesi ile imepelekwa dawati, basi yule mwalimu ambaye alifanya lile tukio yeye akakimbia. Kwa hiyo bado serikali ipo na ina mkono mrefu, na serikali ninachoamini haikimbii. Kwa hiyo mimi ninachoamini tutampata na tutamchukulia hatua za kisheria ambazo zinastahili kuchukuliwa kwa watu wote wana vitendo kama ambavyo yeye anafanya.
Lakini kwa upelelezi ni kweli na amefanya kitendo kile ama ni maneno tu? Kwa sababu kwenye familia yake wanasema kuwa amesingiziwa.
Kwenye familia wanaweza kusema amesingiziwa, lakini unajua vitendo vile hatuwezi kuapprove kwa watu kusema kukaa juu ya meza, kwa sababu ni vitendo ambavyo vinahitaji vipimo, lakini pia mahakama zetu ndio chombo ambacho kinatumika kwa ajili ya kuapprove zile tuhuma ambazo zinamkuta mtu. Kama mtu anatuhumiwa jambo fulani, basi watu wanaweza wakalizungumza vingine nje, lakini akienda mahakamani ikienda ikaprove vinginevyo, kwa tafsiri hasa ya kile ambacho kimefanyika, ukweli na kutokuwa ukweli. Maanake mahakama wao ndo wanathibitisha kweli hili limefanyika, kweli hili halikufanyika. Kwa miaka yake yule mtoto mwenyewe wa kike, ule umri wake wa miaka 17, basi whatever utakavyokuwa umefanya naye hicho kitendo inakuwa ni kosa la ubakaji. Sababu sheria zetu zipo wazi, zinaeleza kwamba mtoto chini ya miaka 18 hilo ni tukio la ubakaji, na yule mtoto haikugundulika siku ile kwamba kuna siku kafanya ndo kagundulika. Hapana, imegundulika baada ya kutokea scenario fulani hivi, Za yeye na mkewe, na mtoto akaitwa na mkewe akathibitisha kweli mimi tunafanya. Kwa hiyo wazee wakampeleka dawati, dawati wakampeleka hospitali, procedure zimeendelea. Kwa hiyo kuna taarifa ya daktari itaingia ndani ya file, lakini pia zote naye mtoto mwenyewe atakuwa kama shahidi atapoenda mahakamani, basi ataenda kuzungumza. Kwa hiyo mahakama itaangalia pande zote mbili na baadaye watatoa maamuzi kulingana na kile ambacho wao wamekiona kutoka pande zote mbili. Na tunaposema kazi ya wito, nafikiri wazazi wengi, sote ni wazazi, tunatarajia kwamba tunapowapeleka watoto wetu maeneo ya shule, katika madrasa na maeneo mengine, tunaamini watoto wapo katika mikono salama, kwa sababu hizi kazi zenyewe zina maadili yake, kuna ethics za walimu na mambo mengine. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba walimu ni watu safi, ingawa kibinadamu inaweza ikatokea mmoja kati ya hao akawa na yeye mwenyewe ni yupo katika pengine ni mfanyaji wa vitendo hivyo viovu. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa walimu, na tayari tumekaa na walimu wa skuli tumezungumza nao, na nimeshafanya kikao na walimu wa madrasa katika wilaya yangu ya Kaskazini B kuzungumza nao juu ya vitendo hivyo. Na nimewaomba tushirikiane kwa pamoja ili kuweza kuvitokomeza na kuviangamiza kabisa, kwa sababu vilikuwa vinatajwa zile sifa za ualimu hasa zilikuwa zikiondoka.
Kesi hiyo imefikishwa kituo cha polisi Mahonda na anayetuhumiwa kufanya jambo hili inasemekana ametoroka baada ya kusikia suala hili limepelekwa dawati la jinsia na watoto.